Na Yesu anayemjua.
Yesu anayemjua.
Kwa kwako mimi najua unayemjua wewe. Tukisema muelezea. Kwanza ni maskini. Sema kweli. Yaani wewe picha ulio na Yesu ni ipi? Maskini. Alikuwa anatembea akiwa ana kitu, ana mateso, kavaa nguo ambazo hazina, si tajiri. Yupo. Ni kweli kabeba huzuni zetu. Ndio picha ya Yesu.
That's the picture of Jesus. You
Wengine ndio mnamuona mzungu kabisa.
People thinking is European.
Ana ndevu na nywele ndefu. Ai, Yesu.
It's not long hair.
Wakati Paulo kasema kabisa hatuna desturi kama hii kwenye kanisa la Bwana la kuwa mtu mwenye nywele ndefu.
Paul said, we have no culture like this one.
Au niwaonyeshe?
Person with long hair.
Hamna. Yesu hakuwa na nywele ndefu.
Jesus didn't have long hair.
Hey, ndio Yesu mnamjua, ndani mwambia kwenu mkinielezea.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8.
Anzia hapo.
Biblia inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya wale wa ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Tunaelewana?
Amen.
Mtu asifanyaje?
Amen.
Mtu asiwadanganye. Tuna desturi, tuna tamaduni. Atende Korinto wa kwanza 11 sasa. 14. Wa Korintho sasa ndio tukamalize.
Biblia inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya
Hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba
mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, eh?
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Okay.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo,
Sisi hatuna desturi kama hiyo.
wala makanisa ya Mungu.
Wala makanisa ya Mungu. Sio kanisa moja, makanisa hawana desturi. Kipindi cha wapi? Kanisa lilo kwenye Israeli. Hizi ni tamaduni ambazo zipo.
These are cultures that are there.
Tamaduni ambazo zipo tunaziheshimu.
They are there, we respect them.
Sawa?
Amen.
Hata leo sisi, sawa?
Amen.
Hata leo sisi wenyewe tuna tamaduni zetu hapa kanisani. Hivi unajua kuna nchi nahisi ni Norway ambao wanaume wanavaa sketi. Wanavaa sketi. Ni tradition.
Ndio.
Nadhani wengine mmeshakuona. Wauni. Sasa aingie huyo hapa. Sasa sisi hatuna hiyo tamaduni baba. Vipi? Kwa hiyo yule alisema kanisa, makanisa ya Mungu kipindi kile kule.
It's the churches of God. At that time there, we have no custom of man having long hair.
Hatuna tamaduni ya mwanaume kwa nywele ndefu. Hatuna.
We don't have.
Sasa unadhani Yesu alikuwa anaingia kwa Wayahudi na nywele ndefu hapa?
And I don't think Jesus can go to the
Wampe Yahudi. Hakuna. Maana hakuja kupangua Torati. Alikuja kwanza aishi atimize amri zote za Mungu, alafu ndo aendelee na vitu vingine.
to fulfill all commandments of God and going to ministry.
Kwa hiyo alikuwa anafuata. Kwa alikuwa hana nywele ndefu.
So he's following them. So he didn't have long hair.
Kitabu cha Ufunuo kinasema alivyomuona Bwana alikuwa na nywele kama manyoya ya kondoo, sheep's wool.
The book of Revelation said, we saw the Lord. He had hair like
Manyoya ya kondoo, kondoo nywele zake zinadondokage manyoya.
I said that.
Unaona zinajivelenga hivi.
Oh. Amen.
Na manyoya, nywele sasa kondoo manyoya ni kama nywele hizi. Kabisa. Ni za mtu mzungu.
Hapana.
Ni wewe mwenye Yesu mzungu. Kwa hiyo Yesu unayemjua wewe, yule mzungu yule.
The Jesus you know, that European.
Aleka. Yesu unayemjua mimi, sio huyo.
Jesus I know, it's not that one.
Sasa nakuelezea matendo yake.
First Jesus was